Taarifa kuu halisi na sahihi.
Maji wingi wa matumaini kuwa mchana wako na kuendea salama salmin. Karibu ndani ya taarifa kuu. Tumekuandalia habari kemkem, lakini kama kawaida yetu tupate yaliyomo.
Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.
Na kwenye taarifa kuu,
Kenyans are involved in a dialogue. Let them manage their affairs.
Mkuu wa baraza la mawaziri Musalia Mudavadi aomba Wakenya kukumbatia mazungumzo ya uwiano yanayoendelea ukumbi wa Bomas.
Jumanne wiki hii tutaanzisha kituo kikubwa pale Matsangoni cha kudili na majanga, moja ikiwa ni kujipanga vile tutaweza kudhibiti El Nino, hasa wale wanaoishi kando kando ya mto kama kule Galana.
Serikali ya kaunti ya Kilifi pamoja na washikadau wengine kaunti hiyo wameanza kuweka mikakati ya kukabiliana na athari za El Nino. Na Rais William Ruto aongoza mkutano wa kitaifa wa chama cha UDA katika ukumbi wa Bomas hapa jijini Nairobi.
Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.
Karibu ndani ya nusu saa tukuandalie yaliyojiri hapa nchini na katika rupaa za kimataifa. Kumbuka mpenzi mtazamaji, habari hizi zinakujia moja kwa moja kwenye kurasa zetu zote za kijamii. Utatupata at Lookuptv na kwenye runinga yako kupitia mtambo wa Signet utatupata kwenye Lookuptv. Haya, mimi ni Henry Tende na tunaanza rasmi ambapo miaka 30 iliyopita eneo la Baragoi, kaunti ya Samburu limekumbwa na tatizo la wizi wa mifugo, lakini kwa mwaka mmoja sasa, kupitia juhudi za gavana Lati Lelelit, wakazi wana kila sababu ya kutabasamu, kwani jopo kazi la Morani aliloanzisha limehakikisha vijana wanajihusisha na masuala ya kujenga uchumi na kuachana na visa vya utovu wa usalama. Aidha, kwa ushirikiano na shirika la USAID Nawiri, Lati anasema wananuia kuwapa vijana mafunzo ya kibiashara.
Conflict for over 20 years, but over the last 1 year, it's seen peace and the communities are living together harmoniously and they are coexisting together without any challenges. A good example where all the peace actors and the government come together to be able to celebrate and show an example to other communities who are facing conflict within their counties and within their communities. NRT has been working around for quite a number of years, particularly in the project called People to People, funded by USAID. And through that project, NRT was able to train women champion, Moran peace champion, elders, and peace ambassadors. Furthermore, we were able to take some of the peace ambassadors from Baragoi all the way to Baringo to be able to learn from other communities.
Across the county, building the different conflict systems with the different drivers of conflict, and ensuring that also our interventions response to the needs of the communities and also of the county. And with greater accountability to the people that we are serving in Samburu County.
Yeah. Sababu saa hii tunaongea, tunakula, hata unaweza enda Ngilai unalala, unaweza enda Bendera, unaweza enda Nashola, unaweza enda popote. Hata watu wa bodaboda wanafanya kazi bila wasiwasi. Na hata sisi wenyewe watu ya town hapo tunakaa na amani. Kwa hivyo tunasema tunashukuru sana, tunasema sana asante.
Tukisonga mbele, waziri mwandamizi Musalia Mudavadi ameondoa hofu kuwa mchakato wa mazungumzo ya uwiano ni zoezi la kuharibu rasilimali za umma. Mudavadi amesema fedha zitakazotolewa kwa kamati inayoendesha majadiliano hayo zitakaguliwa na mkaguzi mkuu wa serikali kuhakikisha zinatumika ipasavyo. Aidha, amewataka Wakenya kuunga mkono mjadala huo, akisema utaleta suluhu kwa matatizo mengi yanayokumba nchi.
And then this is more on our operations, because as you go out, you have to
Only a few months ago, in fact, a few weeks ago, Kenyans were putting a lot of pressure that they want dialogue, that they want a conversation. They were saying Maandamano is hurting them, so they want a conversation. Now, this conversation is taking place, and I'm happy that it has gone through a process where it is now validated as a parliamentary process. Okay? Now, if it is a parliamentary process, the entity that appropriates funds is Parliament. It is not anywhere else. It is Parliament. So Parliament can appropriate the resources based on what they looked at as an evaluation of what could come and build up. So they have put some proposition on the table, and I can tell you that these funds are not immune to the audit of the Auditor General. It's public money. It's not immune to the audit process of the Auditor General. Equally, to appropriate any funds, it must be consistent with the Public Finance Management Bill or Public Finance Management Act, not Bill, Act, which is in law, which stipulates how resources can be utilized and for what purpose they can be utilized. So as far as I'm concerned, the appropriation is not a problem. The allocation is not a problem. What we might argue is that we hope and trust that they will do everything in accordance with the law so that there will be no audit queries by the Auditor General.
Tukisonga mbele, kwa muda mrefu masomo yametatizika katika shule zilizoko maeneo ya jamii za wafugaji kutokana na changamoto kadha wa kadha ikiwemo makali ya njaa. Hata hivyo, wanafunzi katika shule za Pokot Magharibi wamepata afueni ya kuendelea na masomo baada ya kupokea msaada wa chakula kutoka kwa mama wa taifa Bi Rachel Ruto. Msaada huo unanuia kunufaisha zaidi ya wanafunzi 200 wa shule hiyo.
Mradi huu ambao mama wa taifa anafikia ni kuweza kusaidia wanafunzi katika shule, maana tumeweza kugundua ya kwamba hasa katika arid and semi-arid areas wanafunzi wameweza kupungua sana katika mashule, na hii imeletwa na sababu ya kuwa hakuna shule, hakuna chakula shuleni. Kwa hivyo wanafunzi wamekuwa na njaa, na hiyo inafanya ngumu sana wanafunzi waweze kuhudhuria shule na hata kuhudhuria madarasa.
Vile mnavyoelewa area hii kupata chakula ni shida sana, na wengi wa wakazi wa eneo hili wengi wanaishi katika ile maisha ya umaskini, so hata kulisha watoto ni shida sana. So unapata kwamba hata wakati kuna hatuna chakula ile ambayo serikali wanapeana, unapata wanategemea matunda ya mtuni ambayo inaitwa tingas.
Makali ya njaa itazima kwa sababu watoto wetu hawataendelea kwenda kuuza mchanga. Hapa kuna kuuza mchanga. Na pia jambo lingine ni kwamba watoto wetu hawataenda msituni kutafuta yale matunda wakiuza, maana walikuwa wanauza ili wapate chakula, lakini kwa sababu tuna chakula kwa mwaka mmoja, miaka miwili kuendelea kila wakati, watoto wetu watakuwa shuleni wakila chakula na watasoma.
Sisi ni wanafunzi kutoka
Kaunti ya Kilifi ambapo huku taifa likitarajia mvua kubwa ya El Nino mwezi ujao, gavana wa kaunti ya Kilifi Gideon Mung'aro amedokeza kuwa serikali yake itaanzisha kituo kikubwa cha kukabiliana na majanga pamoja na kudhibiti athari za mvua hiyo haswa kwa wakazi ambao wanaishi kando ya mto Galana. Akiwahutubia wakazi katika hafla ya kuzindua miradi ya kuboresha mazingira kupitia upanzi wa mikoko, Mung'aro amewashauri wakazi kuwa na uangalifu na kujipanga vilivyo.
Hivi sasa naomba mniruhusu moja kwa moja
Kushukuru sana mstahiki gavana kwa sababu ya hatua hii ya leo.
Hivi karibuni mlivyoambiwa kuna El Nino inakuja na tumeanza kujipanga kama kaunti, lakini nyinyi pia kama raia mwanze kujipanga. Jumanne wiki hii tutaanzisha kituo kikubwa pale Matsangoni cha kudili na majanga, moja ikiwa ni kujipanga vile tutaweza kudhibiti El Nino, hasa wale wanaoishi kando kando ya mto kama kule Galana. Vile vile kumekuwa na ajenda ya mambo mingi ambayo yanaendelea katika nchi yetu hii, lakini mimi nataka kusema tu kwamba mabadiliko ya tabia nchi ni ya kweli na situfanye mchezo. Tumeona nchi nyingi ambazo tulikuwa hatujui inaweza kuwa na matatizo. Ukiangalia juzi pale Morocco, ukiangalia zingine zimefanyika hizi nchi hivi karibuni, msiaone tu kwa TV mkaona anafanyika huko, siku nyingine atatupata hata hapa kwetu. Kwa hivyo tujitayarishe na tuhakikishe tunatunza mazingira yetu.
One of the main things is that we want to work with the grassroots people who are affected by climate change. And in this case, we want to look at the community that are in this coastal livelihood. We want to work with them because they're the one that is affected so much. And in this also, we are going to work with schools, we are going to work with groups, we are going to work with young people. Key to the thing is that the young people, we give them chance to participate in designing the solution to the climate change. As I mentioned before, there are like four main pillars that we are going to work in. One is mangrove restoration, forestry conservation, and then also looking at seaweed farming. And in all these things, we would like to look at the gender so that women and young girls benefit from the project.
Habari hiyo ya matayarisho kwa ajili ya mvua ya El Nino kaunti ya Kilifi napata fursa ya kumeza mate japo kwa ufupi. Mpenzi mtazamaji, usicheze mbali na rejea na habari zaidi.
Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.
Are you looking for experts in waterproofing systems, concrete and mixtures, flooring systems, refurbishment solutions, roofing, sealing and bonding, and building finishing systems? Look no more, as Sika Kenya got you covered. With over 113 years of experience, we offer our customers a comprehensive one-stop shop experience and the best technical support. Our products are available in all leading hardware stores and building merchants across the country. Call us today on 0711 140 232 or 0786 140 834, or email us on sales@ke.sika.com. Sika Kenya, building trust. Enjoy a getaway this Mashujaa weekend from as low as 14,000 shillings. Pamper yourself and your loved ones with 10% discount on spa facilities, live kids animators and activities, karaoke Friday and live DJ entertainment. For reservations and inquiries, call 0709 070 000.
Children's Home na Eloi Outreach Mission. Siku ya leo tuko na furaha kukuwa na watu watatu watatu hapa. Asanteni sana kwa kutucelebrate. Tumefurahia sana na tunawapenda tu sana.
Thank you for impacting our lives and changing our story.
Realize your home ownership dream by investing in Brookvale Tuala, a magnificent prime residential property located in Ongata Rongai. Brookvale Tuala by Safaricom Investment Cooperative overlooks the majestic Ngong Hills and lies only 24 kilometers from Nairobi CBD. The project boasts of well-serviced plots with a perimeter wall, graded roads and a borehole. 50 by 100 plots are going for 1.4 million shillings with a flexible payment plan of up to 6 months. To book your plot, call 0729 121212 today. Safaricom Investment Cooperative, the investment partner of choice.
Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.
Karibu tena kwa awamu ya pili ya taarifa zetu. Tukisonga mbele ni kwamba shirika la 2Scale likishirikiana na mashirika mbalimbali limeanzisha hamasisho kwa wakulima kutoka eneo la magharibi ya Kenya kuanza upanzi wa soya kwa wingi, kwani wengi walikuwa wanapanda vyakula vya kawaida kama vile mahindi na maharagwe. Steven Musala, mkurugenzi kutoka shirika la 2Scale, anadokeza kuwa wamehusisha serikali ya kaunti kupitia idara ya kilimo ili kuwainua wakulima wa chini kuiga upanzi wa soya kwa kuwa una manufaa mengi hasa kiafya. Tunaomba radhi kwa mkanganyiko wa sauti. Tukisonga mbele ni kwamba katika kaunti ya Siaya, shirika lisilo la kiserikali limetoa bima ya matibabu kwa mifugo wa punda katika mkoa wa Nyanza. Kulingana na afisa mkuu wa shirika hilo Bi Merab Okwara, bima hiyo inanuia kutunza na kuboresha afya mbali na kulinda haki za punda. Aidha, hamasisho imetolewa kwa wamiliki wa punda katika kaunti ya Siaya na Kisumu kuhusu chanjo inayotolewa na madaktari wa mifugo kwa punda inayowakinga punda hao dhidi ya magonjwa anuwai na ambayo ni moja kati ya manufaa ya bima hiyo.
Treatment for donkey is quite expensive, unlike other animals. So we as KIPA, we have a program that we are rolling out to cover the donkeys under a community donkey insurance for protection. This donkey insurance will work just like any other insurance, but this will be led by the community. The community will contribute their own money and put it in a kitty that when one of the donkey is sick, then they will use that money for treatment.
This year we gave a lot of emphasis, especially in this area called Gombe, South Sakwa Ward, to do the donkey vaccination amongst the group members. And also even those who are not members were encouraged to come. We expected 100% turnout, but we are still glad that at least 80, above 80%, we have managed to vaccinate above 80% of the donkeys in this area. The farmers are very happy. We managed even to treat those which were sick. We have managed also to give dewormers to all the donkeys that were brought. Those are the donkeys that had other challenges. We have managed also to treat And those who will require more additional treatment, we have organized with the owners that that will be done as from tomorrow until they finish their injections. And we are very glad for even the STIPER team. They gave us a lot of support to make sure that this day is very successful.
Today, we are celebrating World Rabies Day, whereby our health official from Rarieda sub-district veterinary officers are here with us so that they can help us initiate the program of vaccinating our animals, whereby today they are treating our donkeys and dogs for rabies. So I would also like to tell our farmers and people at large that donkey rearing is a good business opportunity whereby we can sell our donkeys for profit. Also, donkeys do help us.
Wajumbe mbalimbali wamefika kwenye ukumbi wa Bomas hapa jijini Nairobi tayari kwa mkutano wa chama cha UDA chini ya muungano wa Kenya Kwanza. Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua wamefika kuongoza mkutano huo, na sasa tunavuka huko moja kwa moja kupata yanayojiri kwa sasa.
In the respective membership subscription fee. I want you to turn next to the person next to you. I can see even the president has a tag. If there is someone who doesn't have a tag next to you, kindly tell him to pay his subscriptions. And out of this will assist us to have 100% compliance. Thank you, Your Excellency. Thank you, my fellow council members. May God bless you. God bless Kenya. Asanteni sana.
Wapi makofi ya treasurer wetu? Asante sana. It is now my pleasure to invite the first woman chairperson of a ruling party in Africa and the whole world, the best governor, rated as the best governor, Governor Cecily Mbarire. Karibu sana, Madam Chair.
Thank you very much, SG. The President of the Republic of Kenya and the party leader of the United Democratic Alliance, His Excellency Dr. William Samoei Ruto, the Deputy President of the Republic of Kenya and the Deputy Party Leader of UDA, His Excellency Rigathi Gachagua, the National Executive Committee members, Honorable Council members, distinguished guests, ladies and gentlemen. Hamjambo. Hamjambo tena. Wacha tusalimiane salamu za UDA. UDA! UDA!
Na Cecily Mbarire pale akihutubia kongamano hilo. Kumbuka mkutano huo unapeperushwa moja kwa moja kwenye kurasa zetu zote za kijamii. Tembelea kurasa hizo iwapo ungependa kupata matukio ya moja kwa moja kutoka ukumbi wa Bomas ambapo chama cha UDA kinaendelea na mkutano wa kitaifa. Tukisonga mbele ni kwamba kongamano la 8 la kitaifa la wanawake linatarajiwa kukamilika hii leo katika kaunti ya Isiolo, huku viongozi wa wanawake wakitoa wito kwa wanawake kuzingatiwa na kupewa nafasi kubwa katika uongozi wa nchi. Mkurugenzi wa Samburu Women Trust na ambaye pia ni mratibu wa baraza la wanawake wenyeji Jane Meriwas amesema kuwa nia yao kama wanawake wa kiasili ni kuona ushirikiano wao unaleta ujuzi wa jadi katika kukabiliana na changamoto kadhaa nchini ikiwemo ukame pamoja na mafuriko.
So far, we've been able to achieve many things. Last year, before the election, when the former president was issuing title deed, in Isiolo County, Oldonyiro had a chance to be demarcated within the town, and out of 1,500, which the government gave out the title, out of 1,500, 800 were women. And to me, that is truly a success coming from a patriarchal society, which is, it has a lot of cultural norms who do not believe that women can own anything. And when they do election, women are part of those board. And in Oldonyiro alone, we have out of 15, we have 9 women. And to me, that's already a success.
When you look keenly on conservation, conservancy boards, we've been also training them, making sure that they don't go as cocoon around issues on clan base, that when they're elected, you give names within clans. Of course, clan, they elect men. We make sure that women also become competitive and they're elected in those boards. And slowly we are moving there because those are strides. And we hope the conversation is going to be live. So in terms of inclusion, in terms of participation, also women take lead in those participation, not to sit back, but take lead so that they are also seen and they are given opportunity.
Tuingie viwanjani ambapo klabu ya voliboli ya kinadada ya KCB inanoa makali yake kwa maandalizi ya ligi ya voliboli wiki ijayo katika uga wa kitaifa wa Nyayo. Mabingwa hao wa Afrika wa mwaka 2022 walimaliza wa pili nyuma ya Kenya Pipeline kwa alama 24. Mechi ya kwanza ya vipusa wa Jafet Munala itakuwa dhidi ya Kenya Prisons kisha baadaye kupambana na DCI siku ya Jumanne.
What I can say that we have been training for the last 2 weeks after finishing number 2 in the normal league. And what I can say is that the team is responding well to the training, and we are training as a technical bench. The team is okay, we don't have any injuries, and we are hopeful that this year, may God favor us to win this championship.
Naam, habari hiyo ya voliboli ya KCB ndiyo inayotufungia habari zetu siku ya leo. Asante sana mpenzi mtazamaji kwa kutupa muda wako kukuandalia habari hizi. Kwa niaba ya mwelekezi wangu Sheila Kai pamoja na mkuu wa kitengo Job Mwaura, tunakutakia mchana mwema.